Kuna
Ile mlango yenye ilikuwa ifunguki.
Kwani
Unasikia venye inanuka?
Kujeni tu tuone. Kai.
Unasikia venye inanuka?
Kwani
Ingieni pekee.
Lala hapa zinakula na zina nyamba nyamba hapa. Unasikia kukinuka hiyo harufu.
so
Haya, we. Mbona nini unacheka cheka?
Nini, hebu toka hapa kwenda huko. Hata hufai kukua hapa. Toka hapa. Toka hapa.
Wewe hebu msinigonge.
mwache akuja aone vitu zake zikienda.
Wacha tu
It is over, man.
Done. Unadhani utatushtua na hizo mavitu nilikuwa umeweka?
yaani huku kwa
Hatuogopi.
Ati unaweka mizimu,
vitu ziko zina saba saba huku.
Hatuogopi.
unaweka mizimu hapa. Daktari unasema ngapi zilikuwa nalala huku?
Hapa zilikuwa zinalala 7, hapa 6 na zilikuwa
Ndio maana ujitaka huku watu waingie.
Sita.
zimenona.
Anitaka uingie.
Zilikuwa
Oye,
Na zilikuwa
zimenona.
nini hizo?
Hata Debi hawakangi huku.
Nini hizo? Mbona mmeingiaje huku?
Kijana acha kiburi.
Eh?
Nakupiga.
Acha kiburi.
Mmeingiaje huku? Mmeingiaje huku? Mmeingiaje?
Acha kiburi.
Nani amewafungulia hapa by the way? Nani amewafungulia? Eh?
Unasikia venye huku kunanuka?
Inanuka mnyambi.
Mmenyamba, nyinyi ndio mmenyamba.
Ni hizo
Yaani wewe unaona sisi tunaweza nyamba huku.
Ama unaua watu huku wewe.
Kwanza hadi inanuka.
Daktari.
Huyu ndo amenyamba, huyu ndo amenyamba.
Mimi nimenyamba nini?
Kwanza watu wangu, daktari amesema ati vitu zilikuwa zimenona.
Nimenyamba nimenyamba nini?
Alafu ziko salama kukuliko.
Bora ipiga teke wewe.
Hadi zimenona kukuliko.
Yaani unalisha vitu zinanona.
Ni nini unakasirika?
zilikuwa zinakaa huku. Hadi hiyo chakula ilikuwa zimepikiwa na unasikia venye kunanuka. Zilikuwa zinalala hapa na zinanyamba nyamba.
Daktari. Daktari yako.
Hii pande kulikuwa kunalala mizimu 7, huku zinalala mizimu 6.
Hello good people, I hope mko fiti. This is HK. Kwa heshima yenu na kwa heshima ya daktari, kofia naitoa tena, lakini nitaomba nivae juu ya light. Light ni affect macho by the way, so mtanielewa. So watu wangu, nafikiri imekuwa siku ndefu kidogo, lakini siku nzuri. Kando yangu hapa niko na Shee, upande wa kulia niko na daktari. Naona tu anafanya fanya hivi, sijui anaunda vitu zake, mimi sielewi. Daktari unafanya nini? Unajua naona tu ukifanya fanya hivi.
Najiandaa kuosha hii nyumba, ni handover officially kwa Shee.
Ndio.
Lakini kabla ni handover lazima tuitakase, tuioshe, tuicleanse. Hizo vitu za giza zilikuwa hapa na kupitia nini Julius zipotee na tupee nini Shee nyumba ikiwa safi.
Sawa. So watu wangu, kama hujaelewa, daktari anasema anataka kufanya cleansing. Asafishe hii nyumba, tunaachia Shishi.
Yes.
Sisi tulikuja na wewe huku ukiwa mwenda wazimu, lakini tunakuacha huku ukiwa mzima. Nyumba ni yako, sisi tutakuacha, sisi tutaenda. Naomba nikuwekee hii. Wenye walikuwa wanaishi kwa nyumba sijui wako wapi by the way. Juu sisi tuko hapa na mimi siwaoni, siwasikii or something, but so long as niko na doc. So daktari, tunaanzia wapi?
Nilikuwa nataka tuanzie kwa hiyo nyumba yenye iko inafunguka, lakini nitaifungua hiyo yenye mizimu zilikuwa huko. Sasa nilikuwa nataka tuandamane moja kwa moja tuende tuioshe.
Daktari, mimi naogopa, siwezi ona.
Twende tu. Unajua nyumba itakuwa yako. So kama kuna kitu mbaya, naona Keti amefika.
Mimi sitaki kuona we.
So daktari, lakini tunaenda Keti, sisi tunaenda.
Mimi sitaki kuona.
Tunaenda kwa ile nyumba yenye ilikuwa ifunguki. So kama unatamani kuona daktari, mimi naomba tu ukue mbele. Mimi kama walichange socks yangu. Lakini najua hakuna kitu naweza nifanyie kwa sababu wewe uko. Haya, tuambatane. So my good people, hivyo ndio nyumba inaenda. Cha wenyewe will always go back to wenyewe. Hata kama nini itafanyika.
Hey, thank you God.
Nini imefanyika? Mbona inapiga kelele? Naweza kuguza daktari?
Mimi ndio nitaifungua. Hii hata mkiguza itafunguka.
Fogo.
Kuna
Ile mlango yenye ilikuwa ifunguki.
Kwani
Unasikia venye inanuka?
Kujeni tu tuone. Kai.
Unasikia venye inanuka?
Kwani hapa ndani kwani kulikuwa kunalala watu?
Ingieni peke yenu.
Hapa mizimu zilikuwa zinalala. Hii pande kulikuwa kunalala mizimu 7, huku zinalala mizimu 6.
Ngoja. Daktari ngoja kwanza.
Nyumba iko na nguvu za giza na mizimu zilikuwa zinakaa huku. Hadi hiyo chakula ilikuwa zimepikiwa na unasikia venye kunanuka. Zilikuwa zinalala hapa na zinanyamba nyamba.
Daktari. Daktari ako funny.
Ati zina nyamba nyamba. Ati daktari unasema nini?
Mizimu zilikuwa zinalala hapa, zinakula na zina nyamba nyamba hapa. Nasikia kukinuka hiyo harufu.
Haya, we.
So
Mbona nini unacheka cheka?
Nini, hebu toka hapa kwenda huko. Hata hufai kukua hapa. Toka hapa. Toka hapa.
Wewe hebu msinigonge.
mwache akuja aone vitu zake zikienda.
Wacha tu
It is over, man.
Done. Unadhani utatushtua na hizo mavitu nilikuwa umeweka?
yaani huku kwa vitu ziko
Hatuogopi.
Ati unaweka mizimu,
zinaenda saba saba huku.
Hatuogopi.
unaweka mizimu hapa. Daktari unasema ngapi zilikuwa zinalala huku?
Hapa zilikuwa zinalala 7, hapa 6 na zilikuwa
Ndio maana hujitaka huku watu wengi.
Nini?
Sita.
zimenona.
Aliyetaka uingie.
Zilikuwa zimenona.
Zilikuwa
Wewe nini hizo?
Hata Debi aonangi huku.
Nini hizo? Mbona mmeingiaje huku?
Kijana acha kiburi.
Eh?
Nakupe.
Acha kiburi.
Mmeingiaje huku? Mmeingiaje huku?
Acha kiburi.
Mmeingiaje? Nani amewafungulia hapa by the way? Nani amewafungulia?
Unasikia venye huku kunanuka?
Kata.
Inanuka mnyambi.
Mmenyamba, nyinyi ndio mmenyamba.
Ni hizo
Yaani wewe unaona sisi tunaweza nyamba huku.
Ama unaua watu huku wewe.
Kwanza ninanuka.
Daktari.
Huyu ndo amenyamba, huyu ndo amenyamba.
Mimi nimenyamba nini?
Kwanza watu wangu, daktari amesema ati hizo vitu zilikuwa zimenona.
Nimenyamba nimenyamba nini?
Alafu ziko salama kukuliko.
Bora ipiga teke wewe.
Hadi zimenona kukuliko.
Yaani unalisha vitu zinanona.
Ni nini unakasirika? Tuongee na kiburi ulikuwa nazo.
Daktari wewe endelea. Daktari endelea.
Sasa
7 7 1.
nini hizo nini hizo mna
Endelea kuuliza. Sisi tunamaliza nyumba tukimaliza.
We kutoka zikianza kutoka zisiku.
Mbona wewe simama kwa mlango zitapita na wewe mpaka kwa choo.
Ni nini ananuna? Ni nini unanuna?
Vitu zake zinatoka.
It is over. It is over.
Shauri yako.
hata mkidanganywa aje mfanye aje. Asipokuwa makini ni shughuli yake.
zinaenda.
Hakuna.
Zinatoka na zinatoka.
Unaongea nini? Ona venye macho yako inakaa. Unajiona venye unakaa.
Haya, daktari,
Eh.
Unajiona venye unakaa?
wewe malizia malizia tuende.
Kwani sisi najijua?
Zote zinauliwa. Hakuna mali.
Najijua. Najijua.
Zinauliwa.
Najijua, usiniambie kitu.
Hatulijijua.
Najijua.
Hadi ziko na towel ya blue.
Ndio nashangaa.
Kwani nayo usha change mind.
Ingine ni kala ingine.
Wewe hebu achana na mimi at
Na
Ona macho yake venye inakaa.
this point.
unajua ilikuwa nikuulize anyway.
Eh, najijua by the way, ukicheza na mimi nakufanyia vibaya sana.
Haya.
Kama unaona wewe usinikanyage wewe. Wewe.
Usinipige.
Tafadhali usini. Na umevaa viatu by the way ama ni juu sijui nini?
Usinipige.
Hai, ziko na hadi
Beat me on.
Director.
kioo.
Bwana
Director,
Ningeomba
Wewe ni nini hata siwezi
unanipiga
director angalia hapa nikitakasa hii nyumba.
kukusongea. Yake anajifanya fanya.
Kioo.
daktari anasema umulike akifanya vitu zake.
Ziko na hadi kioo.
Ndio naona.
Wa, hizi manguo zote zilikuwa hapa.
Unataka kukaa?
Daktari, si utachoma hizi manguo?
Hizi tutachoma hizi.
Hizi ni nguo ya mizimu. Kuja uone, kuja.
Eh? Niko nataka mtaki kuona. Hebu nione.
Mimi sitaki kuona.
Uko.
Kuanzia huku mpaka huku.
Eh! Jamani.
Shindwe pepo, shindwe pepo.
Ah!
Shindwe pepo.
Na ni za red na black.
Acha.
Eh!
Niki.
Shindwe pepo.
Daktari, huyu mtu anakuchapa. Wewe unachapa daktari?
Kwani iko nini?
Shindwe pepo.
Kwani iko nini?
Shindwe pepo.
Kijana asikiange ako na kiburi sana.
Wewe unatakanga nini lakini? Sasa ukigonga hivyo unasikia vizuri.
Yeye na mizimu zake nimeshindwa.
Ni white, red, black. Hey! Eh! Wow, wow, wow.
Huyo mimi nafikiri tunafaa tu kuenda tumwache. Ah, lakini daktari anafaa kutoka hapa hii nyumba ya wenyewe.
Ah, toke. Hapana mali, hakuna mali anabaki. Aenda kiendanga.
Hii nyumba imetakaswa sasa hii iko mzuri.
Atoke. Aende.
Ah, juu daktari bado tunaenda kuangalia kwingine.
Shindwe katika jina la Yesu.
Wacha alalale kidogo. Hapana. Gonga yeye daktari aamke.
Hapana, hakuna mali anabaki.
Abaki kwa hii nyumba nafikiria tunaenda.
Kama anatolewanga pepo.
Haya, daktari.
Unaona venye kaliana?
Tumemaliza huku, huku bado. Huku bado daktari. Sababu ya masaa watu wangu, daktari anafanya kazi yake mbio mbio. Nyumba ibaki ikiwa safe. Mi daktari tutaingia paka kwa choo kila kitu.
Nyumba tunaitakasa. Kama kuna nguvu za giza zote zipotee.
Haya, mimi tu kazi yangu ni kuongoza. Kwani tena umenyamaza? Mbona unatufuata kama umetulia? Si uendelee kutuzushia venye ulikuwa unazusha. Daktari, next ni huku, mimi ndio nafungulia wewe njia, mlango. Shee, hii ni nyumba yako, unafuata unaruka juu ya kitanda kidogo.
Yes.
Hebu nikae hapa kidogo. Mbona iko na ona hii mat.
Hizo ni vitu kama za pepo.
Inafanana na kapepo. Director, zoom hiki director. Kuja zoom hii kitu.
Ona kitu yenye imechorwa hapa.
Nimeitakasa.
Muangalie hadi chini ya kitanda.
Hivyo ndo nyumba imewatoka.
Si niko na yangu.
Eh?
Marengo ya pesa 8.
Hey, chungu usiendelee pepo.
Talk my guy.
Aongee sasa. Ati kiburi.
Tamu kidole sambusa, chips karanga mayai.
Kiburi anajieka anajieka hapa anadhani tunambembeleza.
Tamu kidole sambusa, chips karanga mayai.
Na huko.
Hii ni nini sasa? Hii ni choo pia. Hii ni bafu. Daktari ni kama daktari anasema hakuna haja ya hapo.
Hapa nasafisha. Hapa ndo alikuwa anachemshia mizimu zake maji, inakuwa moto.
Hayo. Jamaa ongee, si ongee.
Ongea sasa. Kierere za shilingi 5.
Kuisha.
Naona kiatu.
Kuna kiatu ya mtoto hapo ndani daktari.
Hizo ni za hizo vitu zake.
Kwani ulikuwa na mtoto?
Hizo nimezitakasa.
Kwani ulikuwa unatoa mtoto kafara hata watu wachunge.
Unaona na mtoto? Ama ni watoto wa watu wanauliwa huko.
Kila kitu iko sawa.
Haya, na hiyo imetoka wapi daktari?
Hiyo ni ya kutakasa.
Wow.
Ya kupo.
Sasa mahali imebaki watu wangu ni mahali very critical kwa jikoni. Chakula daktari tunakula ama tunaenda hivyo?
Chakula tunakula. Kwa hiyo naitakasa.
Hadi kila kitu.
Pesa zangu mwanamume anataka kupotea nayo.
Hii chakula nilikuwa nashanga. Chakula kabisa hii. Watu wawili. Mimi nipe daktari, si ushughulikie chakula daktari, najisikia kuonja. Sijui.
Shika hii.
Ndio. Pa daktari aonje kwanza akikufa kufa kwanza.
Mbona umenichagulia kijiko?
Ati si
Mbona umenichagulia kijiko?
si hakuna shida.
Mbona kuchagulia daktari? Chukua angalia.
Daktari, shika kwanza hii kijiko imesha. Daktari takasa hiyo kijiko alafu unipe.
Si mimi ndo nimezichukua pale.
Uko sure?
Eh.
Mbona ukanichagulia tu hiyo? Daktari, iko sawa sasa?
Acha nionje.
Daktari anaonja chakula watu wangu. Daktari.
Mbona mkatazi?
Daktari akishakula tu, kumbe daktari anatoanga nini yake.
Iko chonjo.
Ah, next.
Nilikuwa na watu wangu, nilikuwa nafikiria daktari huwa hakuli juu.
Bado.
Hebu aonje pia mchele. Ai, daktari na wewe.
Kumbe unatonga basi.
My good people, daktari anafanya kitu ya ajabu.
Kumbe unatonga.
Daktari, si tutoe hii kofia kidogo daktari.
Utatoa tukikula. Si hata utoe tukuone.
Chakula iko sambamba. Naomba maji ya kunywa.
Aya, daktari anataka maji.
Uko huku mbele.
Daktari amenyongwa. Watu wangu,
Iko sawa.
Mtanyongwa pia.
mimi ndio next.
Hebu tupakulie.
Mimi ndio next. Pia unataka kuonja?
Pili peke.
Ona yeye pia anasema anataka mimi
Hatutaka kuonja kenye ulishapika. Hebu kwanza, hebu mnionyeshe juu ni nyumba
si wewe ndio ulipika.
Nione.
yangu.
Ngoja kwa mimi nakula na kijiko kubwa.
Guy.
Juu ni chakula yangu ya nyumba yangu hata kwanza hufai kuguza. Toka hapa.
Sasa hatakula.
Hauna right kwa hii nyumba. Hauna right kwa hii nyumba.
Hatakula tumeanza
Mimi ndo nimepika.
Haya.
Sasa
Poa.
Sasa fanya hivi watu wangu. Mimi
kunywa maji.
Wacha niwache wewe.
nimesikia vizuri.
hii nyumba yangu.
Si chakula tupewe tukule daktari.
Songeni.
Sawa.
Si wasabu sasa tukule.
Chakula iko sawa.
Haya.
Katika
Kila mtu abebe vitu zake.
Kete ameamua yeye anakunywa soda. Watu wangu.
Nikope maji.
Mambo hapa ni
Naweza kuchotea.
mambo ni shwari kabisa. Tulikujia nyumba, tumeshapata nyumba yenyewe, tumepata documents za nyumba, tumepata title mpaka ile nyumba ingine. Sasa daktari, naomba kitu moja. So
Basi bado sisi hatujakula.
Ni kubwa, ni kubwa baby.
mtasawa. Sawa. So daktari, mimi naombi moja na tumefika hapa shi ndio shi.
Yes.
Karibu keti hapa. Keti, sisi tunaomba tu chakula kwa sababu sasa daktari ameshatengeneza chakula. Hata Julius pia anaweza serve ama atatuwekea sumu, lakini si wewe
Hana nguvu sasa.
Sasa ni ana nguvu, nishamtibu hata yako sawa.
daktari, wewe uko hapa.
Nguvu zake zimeisha.
Sisi ni wageni, tupewe chakula. So shi, nyumba ni hii. Document yenyewe umepeleka wapi? Document nilikupa umepeleka wapi? Title.
Niko nazo.
Sawa. Daktari ndo huyu. Mimi nimeongea sana. Talk to daktari. Mimi nafurahia by the way umepata. Hata kama ulikuwa umepotea, daktari amekuleta na umepata haki yako. So happy.
Mimi nashukuru sana. Kwanza kwa daktari. Nashukuru sana sana. Kwanza saizi niko na furaha moyoni mwangu.
Hata ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa nasema asante sana. Nimepata vitu zangu. Lakini sasa hapo nyuma nilikuwa Nilikuwa na huzuni sana, sikuwa na hopes. Lakini nimeshukuru sana kwa yote umenifanyia.
Naam.
Haya yote singezipata. Najua hivyo, lakini kwa usaidizi wako nimeshukuru.
Pia mimi nimeshukuru kwa sababu huo kijana unaona zile mambo alikuwa amekufanyia, kuchukua pesa yako, kukula pesa yako, kukunyang'anya nyumba, miwani alikupatia zikakuchanganyisha, ukakuwa mwenda wazimu, ukasahau vitu zako. Lakini nimekurejesha kwa hii nyumba na tumemchukulia hatua na vitu zimerudi na nimeosha hii nyumba na ndio watu wanataka. Kama ulikuwa umeenda Saudi Arabia kuchoka, hakuna mtu anafaa kula jasho yako, haikubaliki hadi kisheria. Na kazi yangu nimefanya na nimekuhakikishia umepata haki na vitu zako zimerudi, nyumba na hizo document zingine na zimerudi, na pia mamako amefurahia sana. Hiyo ndo kazi yangu na nimefanya venye inafaa.
Mimi nafikiri sasa daktari, tutaita mama yake ukaisha hao chini uongeleshe, kwa sababu hawako in good terms na wenye wanasahau chakula, sijui kama hawakuji, lakini ni sawa tu.
Yes. Mm.
Sisi hata sisi tulikuwa tunataka kukula, sisi tulikuwa tunataka tu nyumba, kwa sababu hata hiyo chakula tukiwacha hakuna mtu atakula, si mapepo zilishaenda, lakini hawataki tukule.
Mm. Mm.
Utakuja utatukaribisha next time, maybe tukuje tukule.
Ndio.
So watu wangu, nafikiri at least with the help of daktari we can say tumerecover, na haikuwa rahisi by the way, haikuwa rahisi enye mpaka mtu anapotea, uchawi imehusika, sijui nini imefanyika, sijui nini. But daktari tunashukuru sana kwa sababu kwanza kitu moja nakupendea daktari, tangu nimekujua, nikikupigia simu nikwambie daktari tunaomba hivi, hujawahi kosa kutupea solution.
Mm. Karibu.
Na mimi kama HK I am so proud kuwa daktari kama wewe.
Asante.
Kwa niaba ya Shee pia mimi pia nashukuru kwa sababu yeye mwenyewe ameshukuru, but mimi nimeshukuru. So mimi nafikiri labda tumalizie hapo, kwa sababu na sijui tukitoka hapa sijui kina Kate na Julius, lakini Kate anakuanga na nyumba yake ingine, atajipanga.
Mi siwataki, mi sijui mahali atakuwa. Kila mtu atajipanga tu. Yeah, juu ombi langu kenye nilikuwa nimesema hata mwanzo, nilitoka huko nikuje nipumzike. Niacha nipumzike. Nimeshukuru sana. Na nashukuru rafiki yangu ambaye ni wa karibu mwenye alini direct kwako.
Karibu.
Asante sana.
Ni sawa. So watu wangu, mimi nafikiri kwa sasa tutaachia hapo. Sisi tunataka kuenda, daktari anaenda mbali. But daktari nashukuru sana kwa kutake your time.
Maana
Tumekuwa na wewe all through, hujaniambia labda unataka kwenda.
mm.
Kate akiongea kitu akisema sijui anataka umsaidie. Aliongea tukiwa huko ndani. Sijui utamsaidia leo ama siku nyingine kwa sababu ya masaa daktari, najua unaenda mbali. Labda au msaidie tu siku nyingine atakutafuta.
Atanitafuta, nitamsaidia na anafaa ni
Ama angekuja tu kwanza yeye mwenyewe aseme, unajua sio kama mimi ndio naleta maana yangu. Watu wangu, nafikiri Kate karibu anakuja hapa, yeye mwenyewe tu aongee ndo tuone inakuaje. So mimi nafikiri ni hata ndio huyo anakuja na naona amechange daktari, sijui Kate. Sasa kuna kitu nilikuwa naambia daktari, wewe hukukuanga adui, ulikuanga adui rafiki.
Poa.
So ongea mbele daktari wewe mwenyewe. Shika hii uongee. Address daktari. Mimi nimemaliza part yangu.
Mimi, okay, mi naweza taka juu unaona vile tu alikuwa amefanya Shee. Naweza kuwa pia mimi nilikuwa nimefanyiwa hivyo.
Watu wangu, acha niangalie director wangu kama ako sawa huku nyuma na kamera.
Naweza kuwa pia mimi nilikuwa nimefanyiwa hivyo. So juu ilikuwa naenda najipata tu nimerudi. Niko na kwangu yes, lakini najipata tu nimerudi. Sasa ingekuwa nini?
oh,
Acha kuangalia hivyo wewe.
hiyo kuna hiyo kwa sababu ulikuwa na Julius na hizo mambo mlikuwa mnafanya za zinaa, inaweza kuwa Kuna nguvu yenyewe alikuwa amekutumia, lakini naweza kutakasa na mambo itakuwa shwari.
Hey. Sawa. Unanifanya nini na hii?
Touch.
Hey. Eh?
Na nimemaliza hizo mambo zote zimeondoka.
We. Mimi nataka kukula niende. Sawa? Sijui kama nyinyi mko njaa.
Unaongelesha nani?
Uko njaa, unataka kula?
Unaongelesha nani? Uko kwangu.
Ninyi wote. Eh?
Kae ukijua.
Kwanza atalala wapi?
Nani mimi sitaki kujua.
Madam, unajua sasa hii ni usiku.
Alijua mali nilikuwa najua mali nitalala.
Eh?
Venye nilirudi alijua mali nitalala. Hebu toka kwangu, hata kuna chakula yenye unakula wewe.
Utalala wapi leo?
Niko na right.
Utalala wapi leo?
Bedha, unajua mimi ndo nimepika.
So
Anafaa kupakua nikule niende. Eh? Siwezi acha hiyo.
nikisema unakula utakula. But nikisema ukuli,
Hakuna. Chakula nilikuwa ni mimi nimenunua sahani kwako, lakini chakula ilikuwa ni mimi
Na pesa za nani?
pesa yangu.
Kwani mimi sikuwa na kazi?
Kukula kinduli.
Watu wangu, nilikuwa naangalia kamera hapo kidogo.
Eh? Nitakukanyaga,
Najua
Sijaribu.
kanyaga.
masaa
Haya.
Jaribu.
zimesonga, tusaidie mic yangu. So bro, sijui unazusha nini?
Haya.
Kama unataka
Mimi nasema
Aya,
kula wewe kula tu.
hivi, hata kama hujasikia.
nyamaza, enda ukule, hatutaki. Kwanza beba na sufuria yote.
Mimi nataka kwenda nipakue.
Chui. Ndio.
Tunaona usha change.
Eh, nataka kwenda sasa na bidhaa mnaniharibia time by the way.
Kwanza na gari. Tatembea.
Niko njaa, niko njaa
Unaenda miguu.
Tatembea.
bana.
Sawa, enda kula.
Tembea ukienda.
Enda ukule.
Utatembea? Hauna gari.
Enda ukule, hatutaki.
Go eat.
Ati hamtaki.
Go eat.
Kaza utatembea.
Nani?
Wewe?
Eh.
Mani anakwao.
Jisort.
Acha nilete hiyo chakula. Mimi nakulia hapa cha nguvu.
Kula ukiendanga, mimi sitaki, hata sitaki kukuona.
Ama kule, baadaye kule, si ndio?
Unauliza nani?
Sisi tunataka tu kuenda.
Si hakuna mwenye anataka. Ndio unataka beba chakula unasema umenunua na hiyo pesa
Mimi
Na mbona ulikuwa unataka chakula bidhaa?
yako.
Hebu kasogee huko.
Si umesema unataka kukula uende.
Unasonga kwa nani? Hey.
Enda ukule uende.
Nifix hapo.
Nini unakaa hapa?
Eh?
Unajifanya kwa nini sasa? Enda ukule uende.
Baadaye nataka kukula. Wewe utakula?
Nani anakula?
Eh. Maji kofia zinakaa hivi utakula?
Una command watu nini?
Usikule. Acha nimpe
Tafuta kwako komandie watu
Sasa kwani
abebe aende.
huko.
ushabadilika na wewe?
Kana kwangu.
Si amesema amenunua? Acha kule. Hatutaki, nitapika yangu.
Chakula ya visirani
Kuna
Nataka kupika
hatutaki.
mnaongea kuna watu hawana pa kulala.
yangu.
Chakula ya visirani hatutaki.
Hawajui wanalala wapi.
Nanunua saizi na pesa yangu mkule ndo muende.
Haujui unatembea ama
Lakini wewe beba hiyo. Ndio.
kanyaga. Leo ni Futsubishi.
Kama mambo yangu huko nayajua, utajuaje nitaenda vipi? Kama huko unajua vitu zangu, si mimi
Futsubishi. Futsubishi is that you call it?
Mazda Foods. Kanyaga kubwa kubwa.
Mimi nafikiri ukiona daktari amenyamaza, mjue anaona kama sisi tunamsumbua tu, tunaongea vitu hakuna. Mwana tunaongea daktari amenyamaza tu.
Toka.
Mwenye nyumba ndio ameanza mambo yake.
Niko na right saizi ya kufanya kenye nataka. Sio kwa command kwako?
Unataka kula? Anaomba tu food. Watu wangu anaomba food kwa nyumba yenye ilikuwa yake.
Naomba food.
Ah, hurumia maskini.
Things turns around. Vindu vichenjanga. Gik moko lokorega sama twist.
Unataka chakula? Enda chukua. Sisi hatutaki.
Kuja uchukue chakula uende.
Ndio inatokota.
Kuja uchukue chakula uende. Nikutolee na sufuria.
Mpe tu yote abebe.
Nikutolee na sufuria.
Mpe tu yote abebe.
Beba. Uendange nazo.
Ah.
Haunishtui.
tulete huku tukule.
Kwani huyu ako na nguvu kiasi gani? Daktari ameshika chakula na mkono moja.
Toka nje kwangu, si ndio chakula unaongelea.
Kwanza amekushika hivi.
Kwani ni sufuria pekee? Kwani chakula yenye?
Hebu
Guy,
Chakula imeenda.
pita nazo.
daktari chakula iko wapi?
Hebu mbebe.
Daktari, kuna kitu sielewi, chakula iko wapi?
Baba.
Hii ni sufuria tu. Kwani mapepo zimekuja zikakula zikaenda mbio?
Zimekula zikitoka.
Oh, nilikuwa nashangaa. Lakini hii ingeweza kukula chakula daktari akiwa hapa, imewekwa kando. So watu wangu, mnafikiri tumemaliza. Sijui kama tutakula ama hatutakula, daktari ataniambia. Lakini mimi nataka tuende. Daktari, nashukuru sana for finding time.
Sababu ya masaa
Tunaweza anza kwenda. Kate, mimi sijui kama umeongea na daktari, kama amekwambia sawa, amekutengeneza.
nimemtakaza. Kazi ile tumeaccomplish mambo yote.
Yeah.
Ya mambo ilikuwa imetuleta, nyumba imerudi, mambo yote tumemaliza. Sasa ni masaa ya kuondoka. Nimekusaidia.
Kate, si uta drop kwa barabara tuchukue gari tukienda.
Naenda wapi? Unaweza drop kwa nyumba.
Sisi ukituweka tu kwa barabara tutaenda.
Sawa.
Daktari, ama tuende na gari yetu.
Yes.
Ndio tuko na gari by the way.
Gani? Mlikuja na gani leo?
Tuko na gari.
Ulikuja ya daktari ama?
Niliomba mtu gari nikakuja nayo.
Sawa. Mwenye anataka nitamdrop tu, hakuna shida.
Daktari, sisi tuende sasa.
Tuende, tuende.
So watu wangu nawapenda sana.
Bye, Shee.
Tupatane next time. Sisi tunaenda, tutakuacha kwa nyumba yako. Tutakutafuta.
Tuongee zaidi kama itakuwa necessary. Daktari, saidia mic ndio tuende kama tumeenda kabisa.
Ah, naam.
So watu wangu nawapenda sana. This is HK, subscribe hapo hivyo, na nyuma ya kamera ni Queen ule wa Honest Show ndiye amekuwa akishika hiyo kamera all through. So fikeni huko Honest Show muangalie anafanya nini yule madam. Nawapenda sana, much love.